من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت، واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها، الله السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Huquqi zauja, ndio
Bado
bado wapi?
في اعتقاد النكاح.
Fa idha hasala al-ittifaqi
الاتفاق.
afragha fi al-aqd an-nikah.
نعم.
Okay, mimi fa idha hasala al-ittifaq, pakipatikana makubaliano. Tulipita kwenye kitu walikiita ijraati zawaji, zile taratibu za kufikia kwenye ndoa. Tulipita hapo tukaona ni jinsi gani watu watafanya taratibu mpaka wafikie kwenye ndoa, tuliona sawa. Sasa ikipatikana yale makubaliano, sasa mwanamme kamkubali mwanamke na mwanamke kamkubali mwanamme. Kipindi hiki cha uchumba watu wamechunguzana, kila mmoja akajiridhisha dhidi ya mwenziwe, tunaelewana eh? Kipindi hiki cha uchumba ikiwa hawakuridhiana, ndio unasikia kumeghairishwa, na wakati mwingine inawezekana ikasogezwa mbele harusi. Wakati mwingine inakuwa wanasogeza mbele watu kwa sababu tu uchunguzi haujakamilika vizuri, hawajajiridhisha dhidi yako, ama upande wa wanawake au upande wa wanaume. Sasa ikifikia mahala wakaridhiana wote wawili, sawa. Fa idha hasala al-ittifaq, pakipatikana makubaliano, afragha fi aqdi nikah, hapa sasa watu moja kwa moja watakwenda zao kwenye kuifunga ndoa ash-shar'i ya kisheria, alqaimi ala al-ijabi wal-qubul, ndoa itakayosimamishwa kwa kutumia utaratibu wa ijabu na kabuli. Sawa eh? Ijabu na kabuli. Imetafsiriwa ijabu na kabuli na baadhi ya mashehe kwamba ni ile kusema na kuozesha. Sawa, mwanangu fulani binti fulani kwa mahari yake, au sio? Kama tulivyokubaliana, na yule anasema na mimi nimekubali kumuoa. Sawa eh? Hii ndio ijabu na kabuli. Ukisoma vitabu vya fikihi utakuta huko watu wameogelea sana, mashehe wanaizungumzia ijabu na kabuli. Sawa. Wengine wasema ndo ile pale, lazima aseme walii muozeshaji na aseme muoaji, nimekuozesha, nimemuoa. Hii ndio ijabu na kabuli. Wengine wanasema kwamba ijabu Ni ile mtu katoka huko alikotoka, sawa, akaja kwako akaorodhesha mwanamke anayemtaka kwako, sawa, namtaka fulani, mukakubaliana, hii tayari kabuli. Au ndio ijabu? Sijui. Kwani ijabu atoa nani? Atoa wali, atoa mume? Ati mashekhe, ijabu atoa mume, atoa wali. Kabuli ni ipi? Ijabu ni ipi? Hamjui? Ah, hatari eh? Nyote mshaoa hapo, au sio? Sasa hamjui ijabu na kabuli, na mimi sijui, naacha hivyo hivyo. Ah, sasa mnakera bwana. Kwa hiyo wanasema yule mwanamme anapokuja akifika pale akasema mimi namtaka fulani, kadaiwa mahari, akatoa haya hapa, kitanda, godoro, kabati, au sio, chostiki, sijui ndio steringi, bibi yangu waita steringi, sawa. Akatoa hii tayari kabuli. Mwanamme kashafanya nini? Kashakubali. Tunaelewana? Kashakubali kufanyaje? Kuoa. Hapa bado ijabu. Sasa ijabu ni walii kuja mwambia tumeshakuozesha. Huyu mwanamme anachokisubiri kufanya nini? Kuozeshwa tu. Tunafahamiana? Sitaki kuzungumzia hizo mambo ya ikhtilafu, na mimi nina msimamo gani kuhusu hilo, sitaki. Sawa eh? Ukioa na ukiozesha na ukiozeshwa, ukiambiwa nimekuozesha, sema nimefanya nini? Nimemuoa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wakati alipomuozesha mke Sahal, alikwenda mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, inni ahabu nafsi lak in ahbabtani fazawijni. Rasulullah, mimi natoa nafsi yangu zawadi kwako, ukinipenda nioe. Mtume asema, msimuliaji wa hadithi, fanadhara ilaiha min a'laha ila asfaliha, akamtazama Mtume akamkataa. Sahali akasema mimi namtaka niozeshe ya Rasulullah. Baada ya kupita makubaliano, Mtume alimwambia idhhab laqad malaktukaha biman ma'aka min alquran. Basi ilikuwa hivyo tu. Sahali akanyanyuka akachukua mkewe. Hatujaona akisema nimemuoa. Riwaya nyingine asema idhhab laqad zawwajtukaha biman ma'aka min alquran, nishakuozesha. Lakini mwambie mtu nishakuozesha, utaulizwa umemuozesha nani? Sawa, yupi uliyemuozesha? Una watoto wengi we, umtaje jina, mtaje basi. Kelele za nini? Shakuozesha mwanangu Fatuma. Haya, tunaelewana eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hivyo Sahal, akawa ameshamwozesha na Sahali akachukua mkewe. Sawa eh? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala, falamma qada Zaidu watara zawwajnakaha. Sawa, tushakuozesha zamani, baada ya Zaidi kumaliza haja yake pale, tushakuozesha wewe. Mtume hajasema nimemuoa, alimuita Zaidi akamwambia njoo Zaidi, amri iliyokuwepo ni hii hapa, Mkeo nishaozeshwa mie, sawa. Kilichobaki hapa baba, inabidi ustahimili. Zaidi akatoa sait, Mtume akamchukua Zainab binti Jahsh. Hata hakusema nishamuoa, nimekubali. Mashehe wakati mwingine wana tabia ya kukuza kuza vitu vionekane vigumu, kwamba haviwi mpaka wawepo wao. Kuna vitu vingine vinakuwa tu ni rahisi tu. Unaweza kumkuta mzee kashaozesha ndoa mbili tatu, lakini atakaozesha ya nne akwambia mfundishe shekhe, ati mfundishe kumuozesha mwanawe. Hajui, na hajui kwa sababu ndio hivyo imetiwatiwa chochoro chochoro nyingi. Kwanza useme kwa Kiarabu, umwambie kwa Kiarabu, kisha ukitafsiri kile Kiarabu, sawa. Hizi Sheikh Abdul Karim Zaidani ameziita taratilun diniya, nyongeza nyongeza, ada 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 zilizoonekana kama ni dini, kumbe si dini, si katika taratibu za dini. Kwa anasema ikipatikana hiyo ijabu na kabuli, basi hapo tena itakuwa ndoa ifanyike. Walmutadhamminu ridha at-tarafain, na papatikane ridhaa ya ncha zote mbili, kukeni na kumeni. Bihudhuri shuhud, pia pahudhurishwe na mashahidi udul, waliokuwa waadilifu. Sawa eh? Hii takriman lihadha alaqdi, kwa ajili ya kuiheshimu hiyo ndoa. Wa tamyizan lahu anisifah, na kuilinda na kuipambanua na zile ndoa za ovyo ovyo. Sawa, ndoa ambazo hazitimii vizuri taratibu zake. Tunaelewana eh? Unailinda kwa kupatikana hivyo vitu. Ndoa ikiwa haikutimia taratibu zake, hiyo ndoa inakuwa inaitwa ndoa iliyokuwa safi, ndoa iliyoharibika, haikutimia vizuri taratibu zake, imeingia kasoro. Kuna ndoa iliyokuwa batili na kuna ndoa iliyokuwa imeingia asafi, maharibiko kidogo. Kwa hiyo unaitukuza ile ndoa kwa kutimiza hivi vitu vyote ili kuiepusha na hiyo asifa. Sawa. Wastahabu an yakuna almahru qalila, inapendezeshwa mahari iwe machache, la kathiran, yasiwe mengi, yapendezeshwa. Liannahu laisa thamanan lizauja, kwa sababu yale mahari sio thamani ya yule mke. Sawa, yale mahari sio thamani ya mke. Kabati lako, kitanda chako, godoro, hii kweli ni thamani ya yule mwanamke eh? Hii sio thamani yake. Yule ni mwanadamu. Mwanadamu ana thamani kubwa, mwanadamu ni mtukufu. Uwezi kwamba wewe tena ndio umemilikishwa kwa maana ni wako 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 kwa sababu ya vitu vile. Anasema Sheikh, lakinahu ramz takriban lilmar'ati. Sawa eh? Hii ni kama kitulizo fulani, kama kitulizo tu, sawa eh? Kwa ajili ya kutukuzwa huyu mwanamke fi aqdi nikah, katika kufunga hii ndoa. Na ukitazama utaona kwamba hakuna ulazima, kama si hii kitulizo, hakuna ulazima wa mwanamke kupewa mahari. Tunaelewana? Imekuja kuwekwa sharti kwa sababu hii ya kitulizo, lakini kinyume chake hakuna ulazima wa mwanamke kupewa mahari. Ndugu mashekhe, ya nini mahari? Ukitazama sana utaona kumbe yeye mwanamke ndo alitakiwa atoe nini? Mahari, ampe mwanamume aolewe, sio mwanamume atoe mahari. Lakini wamepewa wao kwa sababu ni kitulizo, nyoyo zao ni ndogo sana kwenye vitu. Kwani kwenye ndoa nani muhitaji zaidi wa ndoa kati ya mwanamume na mwanamke? Nani? Mwanamke. Basi yeye ndo atoe mahari. Mwanamke ndo muhitaji zaidi kwenye ndoa kuliko mwanamume. Sawa? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mwanamke amepewa 99% za ladha ya tendo la ndoa na matamanio. Si asilimia 90 na ngapi? 99. Mwanamume ana moja. Nani anahitaji zaidi kupata mwenzake? Ni yeye. Lakini wamepewa haya katika kiwango ambacho hawezi mwanamke akafunka akaja akamwambia mwanamme, nimekupenda, nataka uje unioe. Inakuwa shida kutokana na ile haya ilivyozidi kwa wao, imekuwa kubwa. Na ukimuona mwanamke haitumii haya yake, huyu mwanamke huitwa ni nashiza, sio mwenye kumtii mume na hawezi kupata janna. Mwanamke ili apate janna, lazima ile haya aliyopewa na Allah aifanyie kazi kumuonyesha mumewe. Sawa? Aonyeshe ile aibu kumuonyesha mume. Kama ndio limekuwa susuavu kweli kweli, basi hata kwa kuigiza wanayo hiyo haya wanawake wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema aintaquma biqudumi zawjiha, anyanyuke mwanamke wakati anapokuja mumewe. Waltakbiluhu, ampokee, amkumbatie. Sawa, mwanamke. Waltakhudh tarafaini au namlaini, awe anashika na kutafuna tafuna vidole vyake, bilaib, kwa kuona aibu kamuona nani? Mume. Akiwa hajafanya hivyo bado hajatimiza taratibu za sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuona aibu kubwa ndiyo maana hawawezi kufanya hivyo, lakini wao ni wahitaji zaidi katika hili. Kisha kwenye matunda ya ndoa wao wanapata zaidi. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliulizwa akaambiwa, Rasulullah, ni nani kati ya wazee wangu nimfanyie wema zaidi? Akaambiwa ummuk, si ndio? Akauliza mara ya pili akaambiwa ummuk. Akauliza mara ya tatu akaambiwa ummuk. Akauliza mara ya nne akaambiwa abuka. Baba upata ngapi? Moja. Mama. Kwa hiyo ukimpa baba 1000, mama umpe 3000. Yeye apata zaidi. Na kama atakufa mtoto huyu akaacha mali, basi kila mmoja anapata sudus, si ndio? Sawa sawa.
Sasa tena mahari ya nini? Si tufunge tu mkataba, tukubaliane, tuanzishe maisha haya mapya basi. Lakini roho zao hazitulii. Ndo Allah anatuambia wapeni mahari, na kwa kuwa wewe umetoa mahari, basi yeye amepewa amri akutii utiifu uliokuwa mkubwa kwa sababu ya kutoa nini? Mahari. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'dhi wa bima anfaqu, kwa kile walichokitoa wanaume atiiwe sana na mkewe, kwa sababu kuna kitu muhimu amekitoa. Lakini kwa sasa hivi ndio rahisi zaidi, kwa sababu unatoa kitanda, au sio? Kile kitanda ukishakinunua ukipeleka wapi? Apeleka nyumbani kwako, au sio? Tayari mje mtizame. Lete huku. Njeni mkwague tu, kwani si haja huku huku, au sio? Wenyewe tunataka tukauze. Ukiambiwa tunataka tukauze unaanza sasa itakuwaje? Au sio? Maana si watakadoya kile kile na wewe. Sasa hakuna ghali tena basi. Tunafahamiana eh? Ndio wiki iliyopita tuliuliza sijui 300,000 zile 300,000 zile sasa za wazee vipi? Labda ile 300,000 ungeifanya wewe ndio mahari. Kwa sababu hivi vyote wajatumia wewe. Kitanda wajatumia wewe, wajalalia. Godoro wajalalia. Tunaelewana? Kabati wajatia nguo zako ndani ya nyumba yako. Tunaelewana mashaka? Sasa hivi vyako. Mahari hasa anachotakiwa mwanamke apewe yeye, hakina mahusiano na mwanamume. Mpe, kisha utafute kitanda cha kulalia na mkeo na godoro lake na kila kitu umwekee, na visifuria vya kupikia chai na mchuzi na ubwabwa na vikombe na vibakuli ununue wewe, sio vitoke kule kwao. Sasa hivi mahari rahisi, tunaelewana? Rahisi sana. Tuchukulie wewe umempa mwanamke 300,000 tu za mahari, tunaelewana? Kisha siku ya harusi avaa hijabu yake aja kwake, hana hafu, hana sidiria, hana chochote, yeye tu, hana kikombe, hana chochote. Akifika pale akaa kwambia, haya mume wangu, katafute vikombe tuje tupike, katafute vidishi tuje tupike. Sasa hivi mahari rahisi, tunaelewana? Kwa hiyo nilisema kwamba ile 300,000 tusiitie shubha tukasema hii haimo, sijui itakuwa mbidaa, itakuwa nini, itakuwa nini. Tusiitie shubha, tuisafisheni sisi. Toa kwa nia nzuri, sitoe ya kumeta. Basi tabidi hii ya wazee hapa tupatane kidogo. Haya basi tutoa 200,000. Haya 200,000 zile zinanunuliwa vikombe na vidishi na kila kitu wajapewa, na nyingine wataongeza wenyewe, si ndio? Wajapewa wewe utumie. Nyumba yako ya ng'ara, umeletewa vitu na mkeo. Hata mijana ya jumi mingine haioni aibu kulalia vitanda vya wake zao. Mwanamume mzima analala kitanda cha mkeo bwana. Mnacheka nyote eh? Wengine hawalalii, shehe anakataa. Wewe unalalia, mbona unanitazama sana? Kitanda chako mama mwambie funga chumba kile kule. Huku utalala kitanda changu mimi. Na wanawake ile walijua, wangelijua wangetusumbulia wao. Sheikh anasema mahari iwe ndogo siwe kubwa sana. Wakad warada fi sunnati nabawi Ma yadulu ala istihbabi adami almughalati fil muhur au fil mahur. Anasema imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upendelekezwaji wa kuto kufanya mahari ghali sana. Faqad ruwiya an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala khairu sidaqi, bora ya mahari ay maharin, bora ya mahari aisaruhu, ni yale mepesi yake. Sawa. Lakini pia haijakatazwa mwanamke kudai mahari anayo yataka kwa mumewe. Hata akisema milioni 20, ikiwa unazo ndo sadaka hiyo mpe. Sawa. Hunazo mwambie sina. Huwezi mwambie hiyo nazo milioni 20, lakini hiyo sitaki. Sawa eh? Kwa hiyo anasema bora ya mahari yenye baraka ni ile iliyokuwa ndogo mahari yake, kama alivyowezeshwa Sahli, kaozeshwa kwa Qur'ani tu basi. Sawa. Akhafu nisa sidaq, wanawake waliokuwa wameolewa kwa mahari ndogo sana, a'dhamuhunna baraka, hawa ndio watakuwa na baraka sana. Watu wakiomba baraka hujua watapata mapesa. Sio baraka hiyo. Hiyo inaweza ikaingia, lakini si lazima kwamba umeambiwa upate baraka lazima upate mapesa. Hiyo ndio itakuwa na baraka, itakuwa nzuri, itakuwa na utulivu, itakuwa na utiifu, hata kama hamna kitu, lakini utakuwa na utiifu kuliko mwanamke aliolewa kwa mahari tele. Sawa eh? Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inawezekana wakati mwingine mtu akaolewa kwa mahari kubwa na pia ikawa na baraka, lakini hadi apatikane mwanamme kidogo aliyekuwa mtulivu na yeye, kwa sababu akitoa pesa nyingi hapa tena ni usumbulizi tu kwenda mbele. Asijekosea mwanamke huyo kutia chumvi, hii pesa chungu mzima, alafu jitu halina maana hata pesa mbili. Huyo mwanamke itamchukia hiyo mahari, lazima imchukie. Labda apate mwanamme ambaye anajua utaratibu wa maisha, lakini wengine wengine tu watamsumbua. Walwaqi, na hali halisi, anasema anna shuyu'i adati almughalati fi almahur, hakika ule ueneaji wa ada ya kupandisha sana mahari, yaj'alu raghibina fi zawaji qilla, inafanya wapendaji katika ndoa wanakuwa wachache. Mahari yakiwa kubwa sana, basi mtu atakayefikiria ndoa atakuwa ni wachache sana. Naona saizi nataka nioe milioni 3 ile pale, sina, au sio? Lakini kwa kuoa milioni 3 sio nyingi kwa maisha yetu tuliyokuwa nayo. Nafahamia eh? Itakuwa nyingi kwa sababu labda ndo hazipo, mifuko imebana, si ndio? Lakini ikiwa ipo sio nyingi. So milioni 3 hii yote ndo kama tulivyosema, unakuja kuitumia we mwenyewe. Yote hii inakuja kutumika wewe mwenyewe, unatumia mwenyewe. Kitanda chako, godoro lako, kabati lako. Labda usichotumia wewe ni hiyo dressing pengine, na hiyo utatumia, maana yake utaweka mafuta pale, na utakajichana ndevu utaenda pale pale, au sio? Katafuta ya kwako. Kwa hiyo sio ghali. Ingekuwa ghali kama wewe unatoa milioni 3 hizi wampa mwanamke, kisha utafute 3 nyingine sasa, au sio? Utafute kitanda, godoro, kabati, vyombo vya kupikia ndani. Hapa ingekuwa ni ghali. Lakini wewe unatafuta hivi tu, imekuwa kama kwamba tunafanya sharing kati yetu sisi na wao.
Wewe unatoa hichi, yeye anatoa hichi. Na hichi ulichokitoa wewe mnatumia pamoja, na alichokitoa yeye mnatumia pamoja. Sasa tena kikitokea kingine kimevunjika, macho atakutazama wewe, kwa sababu yeye ndio yumo ndani mle. Sasa hawezi kutoka mle sasa akaenda kwa akasema jamani, zile sahani mlizonipa zishavunjika, nipeni nyingine. Atakutazama wewe sasa. Lakini wengine pia wanakwenda wanasema na wanapewa. Wengine wanajitoa mishipa ya fahamu, wanaingia vyumbani mwa mama zao na mivunguni, wanatoa wanaondoka zao, hata kitukano hajali, kashapata anaenda kutumia, ampakulie mumewe. Vijana mengine kidogo yanakuwa mizito mizito ya kuhudumia wanawake. Kuweni makini jamani, mwanamke usipomhudumia kisawasawa, huyu ndo maana yake unamfukuza na unamtoa nje. Utashangaa mwanamke kaharibu kitu ndani ya nyumba, halafu mwanamume anagoma kukinunua. Sinunui mie, ukiharibu bwana, utakinunua wewe. Mwanamke anachakarika anakwenda kukinunua kitu kile, kisha anakileta ndani ya nyumba. Ungeona mimi sinunui, mkinunua Basi ndo la furahi la ridhika kwamba mwanamke kafanya nini? Wajua kimepatikana wapi? Wapajua? Vijana ndio mengine bwana. Mtihani kweli. Basi ndo limeridhika. Na mharibu kitu, mharibu haribu tu. Mfumo wangu ndio huo bwana. Ukiharibu kitu utakwenda kinunua. Sasa huyo anda kinunuaje? Akitoa wapi? Akileta pale kama nkikombe, kama nkitasa cha mlango labda, akileta pale aita na fundi atiliwe. Mwanamke. Hawa ni madayuth. Hawa ni madayuth na hawa ni haramu kuingia janna. Ni haramu. Kwa nasema wayabqa alkathiruna azifina anhu, watabakia wengi walio kwenye ndoa azifina anhu, watajiepusha na ile ndoa, watakuwa ni mabechula. Sawa eh? La adami qudratihim alayhi, kwa kule kutokuwa na uwezo kwa jambo hilo. Wa hadha aluzuf, na ubechula huu, ujane huu, ani zawaj, watu wakawa wameepukana na hiyo ndoa, ya jurru ila mafasidi, inawasababisha watu, itawapelekea watu waende katika mafasidi, katika maharibiko. La takhfa, wala hayajifichi, taharibiki watu. Madhali hawawezi kuoa, ukiwa hutaki kuuza karafuu zako ndani ya nchi, wafanyaje? Sema wenda magendo, wataenda magendo tu na wao wameshindwa kuoa. Kwa hiyo uharibifu utakuwa mwingi, utakuwa mwingi tu. Na ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, atakapokujieni mtu ambaye mwaridhika dini yake, mwaridhika na tabia yake, muozesheni haraka sana. Kinyume cha kumuozesha, basi hakikisha mtaharibikiwa, takuwa fitna na ufisadi na maharibiko makubwa. Kwa hiyo muozesheni mtu mkisha mmekuwa mmeridhika naye, msizingatie mahari tena kubwa, sawa. Lakini ujue kwamba na wewe mwanamme kuambia ukalete kitanda, hiyo haijakuwa mahari kubwa, kwa sababu kitanda kile watumia wewe. Hata ungeambia upeleke 100,000 tu, basi kitanda lazima utafute, au utalala chini. Lala chini utaumia, au sio? Lakini siku zinapunguza gharama, kitanda na godoro milioni. Sasa ukipata godoro tupu waangusha chini hapo, maisha yashaenda tayari, si ndio? Hakuna haja ya kitanda, yapo magodoro mazuri tu nalalia. Oweni bwana, na mlio na mke mmoja mmoja, si muongeze, si mnabaki baki tu. Wal hakika, na hakika, anna alislam, Hakika ya Uislamu basata ijraat nikah, imekunjua zile taratibu za ndoa, wasahala alwusuli ilaihi, na ikarahisisha kuifikia. Sawa Fa aqdi nikahi, basi umkataba wa ndoa yatimu wapatikana na kutimia biijabi wal qubuli, ijabu na kabuli basi, kama kulna, kama tulivyosema. Wala yushtaratu, wala hapajaikiwa masharti lahu kwenye jambo hilo ijraatin shakliya muayyana, sawa, sio zile taratibu shakliya muayyana zenye mila maalumu, lazima sijui pafanywe hichi pafanywe hichi, zilizokuwa zimezoeleka kwenye mila za watu. Wala taratilun diniya, wala zile nyongeza nyongeza za dini zilizoingizwa zaonekana kwamba ni dini lakini wala sio dini. Maana shetani ni fundi sana wa kuongeza vitu Anaongeza vitu mkivitazama unaviona ni dini kabisa, lakini kumbe sio dini. Anaongeza vitu ukivitazama unaviona ni ibada kabisa, lakini kumbe sio ibada. Ni vitu vya kuongeza ingeza vilivyokuwa havina maana. Wala lugha muayyana, wala lugha maalum kwamba lazima kutumike lugha fulani wakati wa hiyo ndoa yenyewe. Wala makani muayyana, wala sehemu maalum. Haijawekwa hizo taratibu maalum kwamba lazima ukafunge ndoa pahali fulani au lazima ukifunga ndoa uelekee upande fulani. Havijawekwa hivyo vitu. Wa innama yushtaratu lahu ma'a al-ijabi wal qabul, kwa hakika inawekwa sharti kwenye jambo hilo ijabu na kabuli, muwafikan, kwa kuwafikiana waliyul mar'ati, na msimamizi wa mwanamke. Bas sema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fankihuhunna biidhni ahlihinna, sawa waoweni kwa idhini za mawalii wao. Sawa, waoweni kwa idhini za mawalii wao. Kwa ufupi, mawalii ndo anatakiwa asimamie ile ndoa ifikie mahala iende, sio tena mnaoana tu. Wako watu wanamejiwekea taratibu kwamba mwanamke mwenyewe anaweza akajiozesha. Mashia wanazo taratibu hizo. Mwanamke mwenyewe anaweza akajiozesha, sababu wamefanya kwamba ndoa sawa sawa na mkataba wa kibiashara tu. Naweza mkakaa mkapanga biashara yenu mkakubaliana mkaanzisha biashara basi. Na mwanamke anaweza vile vile, naweza mkakaa mkapanga mkaanzisha mkataba wa ndoa basi, akakwambia wewe fulani nishakuozesha mie fulani binti fulani, basi anakuwa mkeo kishia. Sawa, jambo ambalo hilo halikubaliki katika taratibu. Sawa. Lianna aqdi nikah, kwa sababu kufunga ndoa la yatimu la yuhimmu almar'atu wahdaha, halimuhusu mwanamke peke yake, bal yuhimmu waliyuha, basi la muhusu, bali la muhusu na kuwa na yeye ni muhimu walii wake pia, wa ailatiha, na familia yake, wa dharara alladhi yalhaquha, na madhara atakayokutana nayo mwanamke huyu, bisababi sui ikhtiyariha, kwa sababu ya uchaguzi mbaya, yunsabu, ndio yansahibu ila ailatiha, basi hii itampelekea, itamfika na itawafika mpaka familia yake. Nafahamiana? Kwa hiyo lazima familia ihusike na iridhike, sio unaoa tu hata kama familia haitaki. Hilo ni kosa katika taratibu. Huyu ni mwanadamu, kuna ugonjwa, kuna uzima, kuna uhai, kuna umauti. Sawa, utaishi naye akiwa mzima, siku akiumwa unauguza mpaka ugonjwa unakushinda, wampeleka wapi? Na familia kama familia zinatakiwa ziwe makini kwa wanawake na watoto wao. Sawa? Sio tena wewe ana maamuzi yake, hapana. Huu ni mzigo wenu.
Hasa ndoa zenyewe za sasa, wanaume wenyewe wa sasa hivi sisi, akiumwa na kichwa tu amrejesha kwao, au sio? Aumwa huyu, basi anamwacha huyo, nenda zake. Au anaumwa na kichwa, familia yote itapata taarifa fulani anaumwa na kichwa, akishapona anakuja kumchukua. Kiumwa na kidole anamrejesha kwao. Wanaume wa sasa hivi ndio tabia zao. Yule ni mkeo kwa uzima na ugonjwa, anaumwa, pambana arudi katika hali yake. Imefikia mahala hali imekuwa ngumu, imekushinda, basi unaomba ushauri upande wa pili. Lakini tena kitu kidogo tayari ushapiga simu kwao, wazee wanakuja kumchukua. Na wazee wengine na wao basi tu akiambiwa, akipiga simu tu na mtoto wake, mimi naumwa huku, atoa gari hajamchukua, ati mwanawe ampeleka hospitali. Ile halikuhusu. Subiri uambiwe na mkweo. Sawa. Jamaa mmoja alimwacha mkewe kwa sababu hiyo tu, mtoto akiumwa apige simu kwao, baba mtu aje na gari amchukua ampeleka hospitali. Kaambia mimi simtaki tena, talaka hii hapa, nende mzee. Hili ni jukumu langu mimi. Kwa nini huniambii mimi unatoa taarifa kwenu? Mimi ndo nitatoa taarifa kwenu baada ya kuona kwamba nimeshindwa. Sawa. Wa ala rasihim waliyuha, na juu yao zaidi wa mawalii wa mwanamke huyo, kal abu, sawa, baba, wal akhu, kaka akiondoka baba, Sawa. Kwenye hapa uwalii tunakuwa sisi tunafanya makosa kwa kweli. Shekhe amemwanza baba, amekuja kaka, lakini unaweza kukuta baba yupo anaambiwa eti kampa idhini kaka yake na ye, au kampa idhini mtu mwingine afungishe ndoa. Hichi kitu katika taratibu kwa kweli hakikubaliki. Madhal baba yupo, walii wa karibu yupo, basi yeye ndiye anatakiwa asimame kufungisha ndoa. Sawa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema alwala'u luhma kaluhmati nasab, wali ni nyama kama nyama ya nasabu. Nasabu huwezi kugeuza kumtoa mtoto kwa huyu kampeleka kwa huyu, haiwezekani. Kama ilivyokuwa haiwezekani kuigawa. Sema la yuhab wala yuba, hautolewi zawadi wala hauuzwi. Sawa? Ukisoma vitabu vya kafiki zamani watu walikuwa wanauziana wali, eti kisa nikuuzie wali wa wanangu, basi anatoa pesa anauziwa, basi tena anakuwa yeye ndo wali wa watoto wale. Anasema la yuhab, hautolewi hiba, ndo ile nakupa idhini, wala yuba, wala hauuzwi. Sawa. Na Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alayhi akasema idha intakala alwala'u min waliyil qarib intakala ila alwaliyil ba'id, wali ukiondoka kwa wali wa karibu, basi wenda zake kwa wali wa mbali. Wenyewe wali ndo unaondoka, hauondoshwi. Fahamene? Ukiondoka kwa baba unakwenda kwa kaka wenyewe. Na unaondokaje? Unaondoka bifaqdil waliyil qarib, kwa kukosekana walii wa karibu. Amekosekana walii wa karibu, ule walii watoka wenyewe ukaenda kwa walii wa mbali. Labda baba pengine yuko Pemba, ndoa atakafungishwa, hana uwezo wa kufika. Kaka yupo Unguja, basi atafungisha ndoa. Wala hatakiwi baba kutoa idhini akampa nani? Mwanawe. Yeye ni mafqud, hayupo. Kwa hiyo wali wenyewe unashuka, unakuja kwa mtoto mtu, anasimama anaanzisha. Idhini hizi kwa kweli kidogo zinasumbua. Sawa eh? Na mimi kwa haya ndio maana huwa sipendi kwenda kusimamia ndoa, sababu siwezi magomvi.
Mtu unamfahamisha, anaona basi, anakwambia hizo ndoa zetu tulizofungisha zamani basi itakuwa sizo, au sio? Hizo habari ya kuwa ndio, habari ya kuwa sizo, mimi sijui. Mimi nasimamia hii, nataka iende hivi. Kwani kuna tatizo gani wewe mwenyewe ukasimama ukafanya? Tatizo liko wapi? Kwa nini wakati upo wewe ukafanya hichi kilichokuwa bora zaidi, au sio? Tujalie yafaa kufanya wewe na kumpa mtu idhini, bora zaidi ni vipi? Bora kufanya mwenyewe. Basi fanya mwenyewe, kwa sababu mwanadamu mwenye akili za sawasawa siku zote anatafuta kilichokuwa bora zaidi akafanya. Nampa heshima. Kwa hiyo kama itakuwa kufanya hivyo hujakuwa hujampa heshima, au sio? Heshima utampa tu. Kal abu wal akhu. Fa min al adli, katika uadilifu, an yakuna alwaliyu, awe yule wali, ra'yun masmu'in fi zawajiha, sawa, iwe ana uoni uliokuwa mzuri katika ndoa hiyo ya mtoto wake. Hapa maana yake ni kwamba yeye awe ndiye khatibu wa ndoa hiyo, sawa, wali. Na baadhi ya madhahibu kama ibadhi, mtu aliyekuwa hawezi kusoma hutuba ya ndoa wanamdondoshea uwalii, anaambiwa afanye. Kwa hiyo hili jambo ni jambo la kila mtu kujua, hutuba ya ndoa. Kila mwenye watoto wa kike ajue, kila mwanamme ajue. Kuna vitu ni vya lazima, kila mmoja lazima ajue. Na mashekhe jamani, tusitie vikorongonjo vingi, watu wengine ikalikawashinda. Mfahamiana eh? Ni maneno machache basi, aya tatu kisha kuzisoma waweza ukatafsiri neno moja ukatoa maelezo mafupi, hata kama hukutafsiri ukatoa maelezo yako mafupi ukamuozesha, kesi imekwisha. Lakini tulivyozoea, na hivi ndio vinavyosema vitabu vyote vya fikihi, tulivyozoea mwanamme ndo aja na shekhe wake kwa pani, twende ukaniozeshe. Huyu ndio alikwenda posa mwanawe, anataka kuozesha yeye. Na mashekhe ndio washalizoea hilo, wakwambia ndaozesha, wenda muozesha nani? Maana washazoeshwa na watu wao, basi nao wamelizoea hivyo hivyo, endaozesha. Si ndio usemavyo rafiki yangu? Wewe sio muozeshaji. Tunaelewana eh? Ikiwa walii yamshinda yeye hutuba ya ndoa, yeye ndo aruhusiwa kuweka naibu wa kusomewa hutuba. Tunafahamiana? Bwana, mimi siwezi kusoma hutuba ya ndoa, utanisomea hutuba yeye. Lakini kwa vile jambo lilivyogeuzwa na kufanywa kwamba ndio liko hivi, kama itakuja kutokezea wewe ukamwambia mtu wajaoa kwangu usije na shekhe, ataona atakaniroga. Maana watu wanavyofikiria mawazo yao kwamba yule shekhe ndiye mtengenezaji wa ndoa pale, ndio na unaambiwa sasa, shekhe bwana, tunataka huyu bwana umpige misumari hasa, umfunge asije akamwacha. Kwa kipi? Basi tena shekhe akishaambiwa hivyo ajua zitaongezeka ongezeka, baada ya 30 itakuwa 45 au 50, apiga mpaka kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Hasa akimpeleka kule ndani kule, sasa ashampeleka kule ndani kule huko tena mpaka mwanamke. Nilishuhudia harusi moja, mwanamke mmoja alichagawa bi harusi. Sheikh kashika kusoma tu, alichagawa bi harusi. Haya. Sasa ikabidi sasa tugange sasa, baada ya kwenda oa bi harusi kachagawa sheikh. Kwa shekhe kukuza lile jambo. Kule hakuna dua ya shekhe inayomhusu. Naelewana? Hakuna dua ya shekhe inamhusu. Dua ya pale inamhusu mwanamme, tena inamhusu kitandani, sio kule ndani.
Amchukue mkewe, dua ile inasomwa huko ndani, lakini shehe lazima ende na yeye pale. Na maneno mengine si mazuri kutumia, lakini unaweza ukatumia tumia. Msende kuchungulia wake za watu bwana. Au atakaolewa mtoto lazima shekhe ende akachukue nini? Idhini. Ende shekhe akachukue idhini. Ha, shekhe wachukua idhini wenda muozesha nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema waozesheni hawa mabikra hawa, waozesheni kwa idhini zao. Unaelewana? Waozesheni kwa idhini zao. Masahaba akamwambia, haya idhini zao ni zipi ya Rasulullah? Mtume akasema vile vinyamazo vyao. Haya, mtoto wa kike anyamaza lini? Wapi anyamaza? Ati mashaka anyamaza wapi? Ile siku ya kwanza akiambiwa wewe fulani lete maji ya kunywa, akileta maji ya kunywa aambiwa mtazame huyo vizuri. Shamtazama, umemwona ehe, hajakuoa huyo, au sio? Kwa watoto wa zama hizo ukimuuliza vipi wamtaka, afanyaje? Anyamaza. Hii ndio idhini zao, ataulizwa pale, sio siku ile ya harusi. Siku ya harusi akisema sitaki, wewe fulani, wewe ndio uzosha mume, wamtaka? Simtaki. Unafanyaje baba mtoto? Si unakufa. Idhini anachukua yeye. Siku ya mwanzo ndo idhini ile, na kila akikaa naye anaendelea kumshauri na kumuelekeza, unasemaje mama, vipi, bado una msimamo ule? Lakini na shehe lazima siku ya ndoa na yeye wenda fanya nini? Labda utakapokuwa umepata maelezo si ya kuridhisha huku nje, ndio unaweza ukaenda ukafanya uchunguzi kule kwamba hili nilichoambiwa ni kweli. Wakati mwingine unaweza ukaambiwa huyu bwana hana baba, wa nje ya ndoa huyu, kumbe baba yupo, lakini kuna ugomvi, watu wameachana, hawapatani. Sasa nenda kafanya uchunguzi kule ndani, muulize mwenyewe, we mtoto babako yuko wapi? Kwamba babangu fulani yuko hapo nje. Hayo yameshatokea sana. Lakini muozeshaji baba mtu ndo wali wamuuliza, vipi, ushachukua idhini kwa mtoto wako? Nishachukua. Wamwambia sikubali, twende. Ikiwa ndio sheria haya taratilu diniya. Kwa nasema anatakiwa wali awe hivyo jamani, kama ishtaritu hudhuri shuhudi, kama ambavyo inashartishwa kuweka mashahidi. Kwa sasa hivi tuna vyeti, mashahidi wanaandikwa mle kwenye cheti, si ndio? Inda aqdi nikahi, wakati wa kufunga ile ndoa, likai yurafu al-aqdi, ili iweze kujulikana ile ndoa, wa yushi'u, na itangazwe. Ta'lina ta'lina, au sio? Yaani sio ta'lina ta'lina ya wanawake na wanaume, Ta'lina ta'lina wanawake peke yao na wanaume peke yao. Tuone kama itafika saa 12. Haifiki hata dakika 10. Ta'lina ta'lina ya wanawake peke yao na wanaume peke yao, saa 10 haifiki. Kila mtu atafuta njia ataenda. Lakini wakichanganyika itafika saa 2 za usiku. Au sio? Inanoga ta'lina ta'lina. Kwa hiyo yafaa kuitangaza ndoa, lakini kwa taratibu zile zinakuwa zinakubalika kisheria. Wa tahfidh huquq almar'ati, na kuhifadhika zile haki za mwanamke, kwamba ijulikane kwamba ameolewa, zihifadhike haki zake. Wa yuthbitu murakizuha alqanuni, na pia pathibiti vile vitu ambavyo vinatilia mkazo vya kisheria katika ndoa yenyewe.
Kazauja, kama mke, sawa eh? Sawa. Wa mima yataratabu ala dhalika, na katika mambo ambayo yanafungamana na jambo hilo, min huquqi wajibati, katika haki zilizokuwa za wajibu, kama ishtaratu shartin akhara, kama ambavyo zaikwa sharti nyingine, lisihhati nikahi, kwa ajili ya kusihi hiyo ndoa, wa huwa alla takuna almar'atin mahruman, isiwe mwanamke ni mwenye kuzuiliwa, ala rajuli, kwa mwanamme, kal ukhti, kama dada, wal khala, sawa, wasairi almuharramati, na wale waliobakia katika watu ambao wamezuiwa. Kuna wanawake wamezuiwa kwa mwanamume hatakiwi kuwaoa. Hivi ni vitu ambavyo lazima vichungwe, vijulikane. Ukitangaza ndoa ili litajulikana. Wakati mwingine wanaume waoa hawa, anaoa anaacha anatupa mtoto, anaoa anaacha anatupa mtoto, siku nyingine anakwenda kuposa mwanawe, au sio? Ta watu wanakuja kutokea pale kwenye ndoa, nataka muoa huyu, si mwanao huyu, yule wa mwanamke yule pale fulani. Ufahamiane eh? Lakini sasa mkifanya kimya kimya, pengine mama yenyewe alishafariki, watu hawajui, unaweza ukamuoa, haitajulikana kwamba huyu ni maharimu wako. Si tuache hapo, tutakuja kuondokea hukuki zauja sasa, haki za mke, sawa eh? Kwa mumewe. Mwanamke ana haki zake kwa mumewe apewe, na mwanamume ana haki zake kwa mkewe na yeye apewe. Kila mmoja ana haki kwa mwenziwe. Kwa mtu asiyezielewa hizi, lazima ataharibu ndoa. Na kuna mtu hajafahamu?
Nina masuala mawili
Na
ninaouliza. Kuna baadhi ya mashehe au kuna baadhi ya harusi mtoto anabadilishwa jina, anabadilishwa jina mtoto wa kike anaweza kwenda kuposha, anaposha sada, lakini siku ya kuoa Fatuma, ndoa hii vipi?
ana Ndoa iko, la msingi makubaliano tu, mkubaliane bwana, wajaoa, lakini baada ya sada ji mtoto tutamuita Fatuma basi.
Sasa kwa nini?
Mtategemea wenyewe makubaliano yenu, sababu zenu mtakuwa mnazijua nyinyi.
Alafu pale kwenye kuoa pale tumekaa tumezunguka bwana harusi pale, na maana sisi ndio mashahidi. Tumezunguka bwana harusi pale, sisi ndio mashahidi. Lakini mbona wakati wa yale mahari hayataji tukayasikia sisi kwamba walikubaliana tu. Sasa ushahidi wetu sisi utakuwa ni ile kukubaliana tu. Au kama ndio inavyotumika au namna gani?
Kwa kweli kiuzuri yatajwe mahari, sawa eh? Julikane, watu washuhudie, ndio vizuri. Lakini ndio hizo taratilun diniya, sawa eh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sahali alimwambia laqad zawajtuka biman ma'aka min alquran. Ametaja nini? Mahari, sawa eh? Lakini ikiwa ndo inaonekana kwamba itakuwa sawa, akutaja hapa milioni 20 itakuwa mtihani, au sio? Au kutaja nyumba, mahari yake ni nyumba, basi kwa mahari tuliyokubaliana pia si tatizo. Tunafahamiana eh? Kwa mahari tuliyokubaliana, je, kashapewa? Kashapewa yote yote. Na sasa hivi kuna vyeti wale mashahidi wanaoandikwa mule wana Wanaonyeshwa kwamba amelipwa mahari na yote imefanya nini? Imemaliza. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kutakuwa kuna ubaya kwa kutaja kwa mahari tuliyokubaliana, lakini vizuri yatajwe zaidi. Sawa. Inawezekana pengine nimekubutulia ili swali la mwanzo. Si unajua mtu akitaka kukubutulia kubutulia tu, na ikabidi ukae sawa tu, utulie tu. Au sio? Mimi najua ulichokusudia kuuliza kwamba kuna watu wanakwenda kutazamia. Sawa eh? Najua hivyo. Lakini nataka kufunga na kufunga tu mkakuacha basi. Kuna watu wanakwenda kutizamia. Anaambiwa bwana, kwa jina la Juma na Fatuma halioani. Tunaelewana eh? Kwa jina hili halioani. Tabidi tumuite Sada huyu. Aolewe kwa jina la Sada huyu. Tunafahamiana eh? Umejuaje kwa halioani? Jambo la kwanza. Na unamuamini amini vipi kwamba yeye kajua kuwa hili halioani? Hii kasoro ya kwanza. Sawa eh? Hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliowaita Arafa. Sisi tuwaita Arafa wapiga ramli. Arafa si wapiga ramli. Sawa? Hawa Arafa. Arafa ni mtu ambaye anakaa tu hivi akajifanya anajua. Naelewana? Unasema alafu akakwambia huyu ndo Arafa. Mpiga ramli ni mpiga ramli, Arafa ni huyu. Tunaelewana eh? Hii halitakiwi katika taratibu za Kiislamu. Tulisema wiki iliyopita kwamba unataka kuingia kwenye ndoa, nenda kafanya istikhara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shauri yeye, yeye ndo anajua jina linaoana au halioani, kuna shari au kuna kheri, yeye ndo anajua. Lakini tuchukulie kwamba halioani, amejua, si ndio? Tutamwita Sada. Unajidanganya. Tunafahamiana eh? Unajidanganya kwa sababu katika hizo taratibu zao jina likishaitwa hili limekuwa saint. Athari yake ni kwenye jina na kiwiliwili cha huyo aliyeitwa. Haya jina wabadilisha na kiwiliwili na nuru na nafsi, unabadilishaje? Vitu vyote hivi vinakwenda sambamba. Tunaelewana? Ni kweli kwamba kuna watu hawawezi kuoana hawawezi. Wapo watu fulani hawezi kumuoa fulani, wala sio majina. Fulani hawezi kumuoa fulani, yeye mwenyewe jina lake na kila kitu chake hawezi kumuoa fulani. Ndiyo maana ukamshauri Allah, yeye atajua kwamba kule kuna kheri au hakuna. Kwa hiyo ukishaambiwa kwamba hapa hakuna kheri, ndiyo huwezi kumuoa huyo. Tunaelewana? Sasa kwa mtu mwingine mwanadamu hawezi kujua hicho kitu, hawezi kujua, atabahatisha tu, wengine atapatia, wengine atakuwa hapati, kwa sababu anabahatisha. Anaojua ni Allah, naenda kamshauri Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli wanabadilishwa majina, lakini si katika taratibu ya sawa. Ama kama wenyewe tumekubaliana tu bwana, si tunaona bwana kumwita jina la Tupe, Tupe itakuwa mtihani, tumwiteni Khadija, sawa. Kwa hiyo tunakubaliana basi sawa. Sawa sio? Ametuambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuitane majina mazuri, tusitane majina mabaya. Ndio taratibu. Naam.
Asalamu alaykum. Kuna baadhi ya mashehe wanaichukua harusi nzima anaipeleka kwake, kuanzia biharusi mpaka walii. Utaratibu huu sijui Kwake.
Sahihi. Hata mimi nitakafanya hivyo siku hizi. Nyinyi si mmeshindwa kusimamia? Ndio maana nikasema kila mmoja afanye nini? Ajue hivi vitu. Sawa? Ajue mtu kusoma hutuba ya ndoa ya mtoto wake, ajue mtu kushona sanda ya mtu wake, kumuosha maiti wake, kumzika, kumswalia. Hivi vitu ni vitu vya lazima. Na si hivi tu, takribani maisha yote kuanzia waamka mpaka walala ni vitu vya lazima kila Muislamu ajue. Sasa hai ndio hamjui nyie, miendo nje nsimamie ndoa, mie muda wa kuja huko sina, njoni kwangu. Alilmu yutabau wala yattabi'u, elimu ya fatwa haifati. Kutokako tutokako tukaja tukipiga kelele hapa tuna hisani tu. Tena siku hizi nakaribia kughaibu. Nitakuja kule muhajirini. Amtaki kila mtu atakaa kwake. Si lazima. Sikosa Sheikh. Tena mimi ndio unakuja kuniambia nipange muda wangu. Mimi muda wangu time fulani na siku fulani. Time zenu sina muda. Fanya hivi mtasoma.
Kwa hiyo bi harusi wapo na walii
Na wote mtakuja kule. Wote mtakuja kule, tafanya utenda fanya mtenda zenu. Mnihangaishe bwana. Halafu wakati mwingine hata heshima zenyewe sio nzuri. Shehe, mimi nishaachwa kijichi unajua. Nishaachwa kijichi. Kuanzia siku hiyo nikaeka masharti mimi. Mimi masharti yangu nimeweka hayo. Wataka oa uje kwangu unichukue. Tena gari yangu ya kupanda ni ile ya harusi. Ukishaoa uje unipeleke kwanza mie kwangu, kisha ndio uende zako kwako. Nimeachwa mie kijichi. Watu wakisha ukimaliza tu pale Al-Fatiha. Unaona eh? We huna thamani tena. Thamani yako pale nikiwa halijesha, uringe pale. Watakuja kukusogobea. Nafahamia eh? Hivi juzi mimi kuna kaka mmoja alikuwa na harusi. Shekhe aliompanga akawa hakupatikana, piga simu haipatikani. Akachanganyikiwa. Akaambia yule ndugu yako afanya hivi. Huyu fulani kasoma wapi? Si unajua mtu akiwa mkubwa yeye. Akapiga simu saa 9 hivi. Bwana shehe hapatikani, itabidi nasikia wewe ozesha wewe. Anasikia. Nikamwambia mimi siozeshi, mimi shehe. Na shehe umeupata wapi? Ukatusemee hutuba haya, lakini mpaka ni swali la asiri. Maana watu wakishakuwa na harusi yao, swala huwa haina umuhimu tena. Inawezekana hata watu wasiswali mpaka ni swali. Basi alikuja ka barazani pa msikiti kitako mpaka tukaswali. Yesu aliswali wapi? Natoka yupo kizingitini. Mimi nakusubiri wewe hapo, watu washafika huko, mimi nakusubiri wewe hapa. Pale muhimu. Ukishaozesha pale ndio ishafungwa, wewe paka tu kama paka wengine. Hata banawe hawana tena watu. Wala usikilizwe na mtu. Huyo mimi nampongeza sasa shehe huyo. Bora hivi. Na mimi siku hizi nitawachukua. Takaoa.
Swali nyingine waziri.
Naam, la mwisho.
Haya la mwisho. Tunaambiwa mtoto mwari hana idhini, idhini kwa baba yake. Hili swala vipi kweli?
Anayo, hana idhini vipi? Sikasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waozesheni kwa idhini zao. Hana idhini vipi? Anayo.
Sasa mbona kuna nyingine anakuwa hachukuli idhini mwanamke anakuwa
Idhini anayo, lazima akubali. Tumepita hapa nyuma, si ndio? Zote ncha mbili, mwanamke na mwanamume, kwenye khutba hapa, kwenye posa tumepita hapa. Sheikh ametuambia kwamba kwa sababu na mwanamke naye anayo haki ya kufanya nini?
Ya kuchagua, sio kwamba aolewe tu. Nafahamiana eh? Ila pale itakapokuwa baba mtu kwanza ni mtu mwadilifu, na huyo mume aliyekuja sawa, ni mume ambaye anaridhisha dini yake na tabia zake, watu anaridhisha, yuko vizuri, sawa. Na baba mtu anajua watoto wake amewalea vipi, sawa, anajua mwenyewe watoto wangu mimi kwa mujibu nilivyowalea hawahitaji kuulizwa wala chochote. Atiwa mimi kuna mahala wangu mmoja ameolewa hata hina hana. Waume walikuja kufika kama mkono, twende ukaolewe, na mpaka leo mume anaye. Kwa hiyo nategemea watoto wenyewe wamelelewa vipi. Tunafahamiana? Mimi mwanangu hana shida, kwa mujibu nilivyomlea, basi nitamuozesha mume wala hakuna shida, ataenda tu. Hata nikimuozesha mtu, hata nikimuozesha kizee, hata nikimuozesha nani, madhali ni mtu mimi mwenyewe nimeshamkubali, hana shida, basi hiyo hakuna tatizo. Lakini kwa watoto ambao wamelelewa kuulizwa, shekhe, waulizwe na waridhike. Nafahamiana eh? Waulizwe na waridhike. Kinyume chake utakuja kupata aibu. Mkoani pale shekhe wetu mmoja kalazimisha, na mtoto alimwambia mimi mume usimtaki, akalazimisha, mwambie wewe utaolewa tu. Siku ya harusi, ile siku ya harusi, hey, huwezi amini kilichotokea. Siku ya harusi bibi kashati wapiko na bwana harusi kashaenda pale. Bwana harusi atakaoa, mtoto wa kike atolewa ndani ya nyumba, apakiwa ndani ya gari, apelekwa airport, asafirishwa Dar es Salaam. Wao huku wamaliza kuoa, mtoto kashafika Dar es Salaam, wanaenda ndani ya nyumba hayumo. Unafanyaje? Hawa waulizwe, na akikataa kubali matokeo, usilazimishe. Sawa? Ukija kujiita mimi babako utaolewa tu, utaolewa wewe. Fanya masiara watoto hawa sasa hivi. Subhanallah alhamdulillah, subhanallah alazim, adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.